Kamishna mkuu wa TRA Bwana Alphayo Kidata amelazimika kutoa ufafanuzi huo baada ya kuendelea kuwepo kwa sintofahamu ya nani anapaswa kulipa VAT ya asilimia 18 katika miamala ya kibenki na ile mitandao ya simu.
Tulichosema hatujasema asikatwe mlaji. Naomba tuelewane. Hizo fedha zilikuwa zinakatwa, ulikuwa unakatwa shilingi 500. Tunachosema hiyo 500 inayokatwa ndiyo hiyo itumike kulipia ile VAT. Unanielewa? Hatusemi benki walipe.
Kwa upande wake, mtafiti mwandamizi mkuu wa TRA Bwana Beldon Shem Chamla amesema Watanzania hawana budi kuwapuuza baadhi ya wachache ambao wamekuwa wakipotosha umma kuhusu VAT ambazo zimekuwa zikitozwa kwa mizigo inayotumika nchini na ile inayopita kuelekea nchi jirani.
Kuna watu inawezekana kwa sababu ya kutokuwa na uelewa mzuri au wamependa wao kwa nia zao nzuri wanazofikiri kwao ni nzuri, lakini kwa serikali mbaya, za kusema taasisi za benki kwa mujibu wa sheria hii zitatoza kodi ya VAT kwenye mihimili na riba au miamala. Hili si kweli. Kitakachotozwa kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT ni ada ambazo mteja anapokea kutoka kwenye taasisi yake ya fedha.
Pamoja na ufafanuzi huo wa TRA kuhusu tozo ya asilimia 18, kwa wasomi wa masuala ya uchumi wanasema hakuna mtumiaji wa huduma hizo anayeweza kukwepa mzigo huo wa kodi, kwani mtoaji huduma anatumika kama wakala wa makusanyo ya kodi ya TRA.
Sasa hii kodi ambayo imetolewa, kodi hii ya fedha, kwa kweli imekuwa na utata mkubwa, kwa sababu kwanza tuliambiwa kwamba yale mashirika ya fedha ndiyo yatakayokuwa yanalipa ile pasenti 18 ya kodi, lakini tunachokiona ni kwamba sasa hivi yale mashirika yanahamisha ule mzigo wa kulipa kodi yanawapelekea wananchi.
Katika kuimarisha makusanyo ya kodi nchini, tayari TRA imegawa mashine za EFDs takribani 1120, huku ikisema iko mbioni kufanya msako wa duka kwa duka, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba ili kubaini wafanya biashara wanaokwepa kutumia mashine za EFDs.
Kukupa mfano, mwezi wa 4 tumekusanya bilioni 458 kwa mwezi mmoja, na huu mwezi Juni tumekusanya bilioni 517. Ni mafanikio makubwa kwa sababu sasa hivi wale waliokuwa wanaitumia bandari yetu kama uchochoro wa kupitisha bidhaa ambazo hazilipiwi ushuru tumeziba.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.